Kuandaliwa mwezi hasa Julai hadi Agosti kule Paris, Ufaransa. Timu hii hata hivyo itaweza kujizatiti kuweza kutoa ubingwa ama kushamiri zaidi katika mashindano ya repechage ambayo yameratibiwa kuandaliwa kule Monaco kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 23 mwezi huu. Pakubwa wa wale pale wachezaji wanazungumza vipi, benchi la kiufundi liko vipi, maandalizi yao yamekuwa kwaje, na je, kuna imani kwamba tunaweza kushiriki kwa mara ya tatu katika michezo hii ya Olimpiki kwa kinadada? Hebu wasikize.
Being an Olympian really does open a lot of doors for you, especially in the women's categories, because if you're looking to play in outside club, your CV, like if you sell your CV, that's what they look most. The types of tournaments you've played, international tournaments, high performance tournaments. And Olympic is one of the highest, I think, rugby that if you put on your CV, you're definitely, maybe someone will be like, oh, maybe she's a good player. She knows what she wants. Because it also take out a lot of players and players from different countries, Australia's, New Zealand's, France, Canada, Canadians, US. Those are big teams when you mention them in the rugby history. The pressure, we're just taking it positively as a team. And me personally, it's a great honor and also a big achievement to qualify for the Paris. I know what it means to be an Olympian and to go to Paris, of which I want also my teammates to feel like that. We have new players. They definitely dream of becoming Olympians. It's everyone's dream to go to Paris. I mean, it's the land of love.
Pakubwa ni kikosi ambacho kitakuwa kinashiriki raga ya wachezaji 7 kila upande ya repechage ambayo imeratibiwa kuandaliwa kule Monaco. Kikosi hiki